Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topiki nzuri inasema hivi kwamba ishara tatu muhimu kwamba ex wako atakurudia haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye umeshateseka, umeshaathirika, umeshaumia, kila siku ni maumivu kwa sababu ex wako ameenda mbali na haoneshi taswira na ishara yote ya kutaka kurudi kwenye maisha yako. Umeshapambana kila wakati, umeshapiga kila mbinu, umeshatumia kila ujuzi, kila utundu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ni msumbufu, unampigia simu, unatuma message, unawatumia ndugu, jamaa, marafiki, umewatumia wazazi, umetumia kila mtu wa karibu ili ex wako arudi, kila mbinu, lakini bado zimegonga mwamba, na unashangaa, unajiuliza, oh, hivi kweli nitafanya nini ili ex wangu arudi? Lakini leo nataka nikuoneshe ishara. Ukiziona hizi kwa ex wako, hata kama muda mwingine hajakutafuta, hajatuma message, hajafanya kitu chochote, akikuonesha hizi ishara, jua hakika atarudi sio muda mrefu. Kitu cha kwanza, unashangaa ex wako anaanza kukutafuta kila mara. Inawezekana muda mwingine asipige simu, lakini atume ujumbe. Inawezekana muda mwingine aanze kutuma hata message, muda mwingine aanze kupiga simu. Sasa ukiona ni ex wako lakini anaanza kuonesha ile ishara ya kuanza kuwasiliana, kutaka mawasiliano na wewe, jua hiyo ni ishara kwamba ex wako anataka kurudi kwenye maisha yako. Ndio maana mimi nakuwa nakufundisha kwamba unapoona ishara hii, bora tafuta, au unaweza unitafute, au sikiliza video zangu ambazo zinakuelekeza namna ya kuweza kujibu kwa usahihi, kumsikiliza yule ex ambaye anataka mzungumze, au kuattend ile appointment, ili usije ukakosea na ukakuta unavuruga, na at the end of the day mnarudi kuchukiana kwenye maisha. Lakini cha pili ambacho huenda kinaonesha ishara kwamba ex wako anarudi sio muda mrefu, unashangaa ex wako anakupenda ila anaogopa. Inawezekana kwenye maisha yako unashangaa ni ex hakusemi vibaya, hakuchukii, anakupita vizuri. Muda mwingine anaweza kusalimia, lakini issue imekuja tu kwamba unashangaa hakutamki kwamba nataka kurudi. Huenda anaogopa, anajiuliza hivi nianzeje, nianzie wapi? Huenda mimi ndo nilimchukia, huenda mimi ndo nilimwacha, huenda mimi ndo nilimkorofisha, huenda mimi ndo nilimfanyia mambo mabaya mpaka akaniacha. Au yawezekana mimi niliachwa tu, sasa nianzie wapi ili nimwambie? Sasa unakuwa unaogopa. Ukiona hivi ameanza kuwa ni mzuri kwako, yuko safi kwako, jua hizo anatengeneza mazingira ya mvuto ya kuvutia, kujionesha kwamba amesha achana na yale mambo yote mabaya yaliyokuwa yanaleta utengano na ameshajirudi, na hiyo ni ishara kwamba atarudi kwako sio muda mrefu. Lakini cha tatu, unashangaa ex wako anateseka. Ukiona upo kwenye mahusiano kwamba ni ex wako ameondoka, lakini taarifa ni kwamba anaumia, taarifa kwamba anahangaika, taarifa kwamba anakutafuta usiku na mchana, anapiga, anatuma ndugu, yani jua huyo mtu anateseka kwa ajili yako, anakupenda sana. Kwa hiyo bado kama unataka unampenda, kama umesharudisha moyo juu yake, kama umesharudisha mvuto juu yake, it's better mweke kwenye maisha, japo ukimleta mnao uwezo wa kuongea naye, mwambie sasa mpenzi wangu, ili tuweze kumove on, ili tuweze kurudia yale ya zamani, yale yote yaliyopita tuyaache, tufocus, tufanye 1 2 3. Mtu anayeteseka, anayeumia kwa ajili yako, una uwezo wa kumpangia kitu chochote akakusikiliza na akawa mtii na mkaweza kumove on na asiweze kukosea tena, kwa sababu mnapoachana na mnaporudiana pale baada ya upande mmoja au pande zote mbili, baada ya kumisiana mkarudi kama zamani, mkarudisha mapenzi, sio ugomvi, sio quarrels, sio maumivu, sio stori za maumivu, sio stori za kuachana, basi nawapa uhakika mtapendana zaidi, mtafanikiwa zaidi, mtafika mbali zaidi, mtafanya mambo makubwa zaidi na mtafanikiwa kuliko matarajio yenu. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, uwe na ex wako, mrudiane na muwe na maisha mazuri sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.